Peke yako unastahili sifa hizi, e Bwana. Wewe ni Mungu wa ajabu sana. Mawazo yako sio mawazo yetu. Oh, njia zako sio njia zetu. Hakuna Mungu kama wewe. Tunakutukuza tukikuinua, e Bwana, tukikushangilia mfalme wa wafalme, kwa sababu ya ukuu wako. Wewe Mungu wa ajabu, kwa neno lako ulisema kitu, kila kitu kikawepo. Kwa neno lako anga likawepo. Kwa neno lako bahari ikawepo. Kila kitu kwa neno lako kilifanyika. Asante kwa utukufu mkuu mno. Heshima, enzi na mamlaka, uweza na nguvu zina wewe Mungu mkuu. Tunakuinulia utukufu na sifa Baba, kwa sababu unastahili wewe. Wewe ni Mungu, sisi ni kazi za mikono yako. Tunajinyenyekesha mbele ya uso wako saa hii katika majira haya, e Bwana, ambapo Mungu tunaenda kusikiliza neno lako. Bwana wa majeshi, Mungu mtakatifu mwenye mamlaka, Mungu uliye karibu nasi sana, tunaliweka neno lako mikononi mwako. Mtumishi wako anapoenda kusimama katika madhabahu hii kunena siri za ufalme wako. Ee Bwana wa majeshi, uwepo wako na nguvu zako zikaendelee kujidhihirisha katikati ya maisha yetu. Roho ya ufunuo isiyo ya kawaida itakayoponya maisha yetu kupitia neno lako. Bwana wa majeshi, wewe ndiwe utufundishaye ili tupate faida. Nguvu yako na mamlaka yako iko mahali hapa saa hii. Tunaishi uwepo wako na nguvu yako na mamlaka yako. Naliweka neno lako mikononi mwako saa hii katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninakutukuza na kukuinua Jehova. Hebu piga makofi kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, anayestahili heshima na utukufu mwingi, Mungu wa miungu yote. Haleluya, haleluya.
Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 mpaka 15. Nataka turudie hapo kidogo, ujumbe muhimu ambao unaweza kutusaidia kwa siku za leo. Nimewahi kufundisha wakati fulani, lakini nataka turudi kidogo hapo kwa dakika 45 katika kitabu cha Waefeso sura ile ya 4 mstari wa 11 mpaka mstari wa 15. Biblia 16, Biblia inasema hivi: naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na waalimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huko na huko na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata kumfikia yeye katika yote, yeye aliye kichwa Kristo. Katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikamanishwa kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadiri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, huukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo. Baba Mungu, ninakushukuru, asante kwa sababu mtumishi wako amekwisha kuomba. Ninaomba neema yako asubuhi ya leo kwa utukufu wa jina la Yesu, amen. Mistari ambayo tumesoma nimewahi kusoma, lakini nataka niilete kwa namna hii. Unaposoma kitabu cha Waefeso, unapokisoma, kwa wale ambao mnasoma Biblia au mko katika vyuo vya Biblia, mtanikubali ya kwamba Paulo mtume aliandika vitabu vinne akiwa gerezani. AD 60 61, baada ya Kristo, after Domini, baada ya Kristo Paulo alikuwa gerezani. Inasemekana ndiye aliandika vitabu hivi, kitabu cha Waefeso, kitabu cha Wafilipi na kitabu cha Wakolosai na kitabu cha Filemon. Alikiandika akiwa gerezani. Nimehubiri hapa, narudia tena, nilikuwa ninashangaa sana na naendelea kushangaa sana huyu mtu jinsi ambavyo alikuwa ameshikwa na mambo ya Mungu. Yaani mambo ya Mungu yalikuwa familia kwake kwa namna isiyo ya kawaida.
Na mimi natamani ninapofundisha hapa, natamani mambo ya Mungu yawe familia kwako. Yaani hii haina maana usifanye kazi. Kama unafanya kazi, fanya kwa bidii ili Bwana abariki kazi za mikono yako, lakini kuwa na familia na mambo ya kimungu, kwa sababu sisi ni wapitaji, tupo leo, kesho hatupo. Tunaenda kwa Mungu wetu. Huyu mtu akiwa amefungwa gerezani, imagine mtu amefungwa gerezani. Leo umefungwa Maweni pale. Hebu niambie ni nini utakuwa unafikiria ukiwa pale? Kama ulikuwa na shughuli zako, ni rahisi sana kufikiri habari ya kazi zako, ni rahisi sana kufikiri habari ya watoto wako kama una watoto au mke au kama umechumbia, vitu kama hivyo. Lakini Paulo akiwa gerezani, gereza lililokuwa chini ya mamlaka ya Roman Empire, ndio ilikuwa inatawala wakati huo. Ulimwengu ulikuwa unatawaliwa na taifa la Waroman. Unaona, dunia nzima ilikuwa chini ya utawala wa Roma, Rumi. Na Paulo amefungwa, lakini akiwa gerezani mtu huyu anaweza kuandika kitabu cha Waefeso, ambacho kitabu hiki kimesomwa miaka na miaka, na mimi leo ninasoma kitabu cha mtu ambaye alikuwa gerezani. Mimi nimeomba tu Mungu, nimeomba Mungu, nimetafuta mapenzi ya Mungu, nimekuja kwenye huu ujumbe. Lakini ndugu huyu alikuwa gerezani. Imagine hii taarifa yote aliyoipata kuanzia mlango wa kwanza wa Waefeso mpaka mlango wa 6. Ujumbe ambao umeshika na kuwasaidia watu ulimwenguni na unaendelea kusaidia. Si tu Waefeso, lakini pia na Wafilipi. Si tu Wafilipi, lakini pia na Wakolosai. Si tu na Wakolosai, akamwandikia Filemon barua akiwa kule gerezani. Yaani alikuwa familia, alikuwa ni mtu anajua habari zinazomhusu huyu Mungu ambaye sisi tunamwabudu. Katika kitabu hiki hapa mstari wa 12 unasema hivi, 11 unasema naye alitoa wengine kuwa mitume, kuwa manabii, kuwa wainjilisti, kuwa wachungaji na waalimu. Halafu mstari unaofuata unasema hivi, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Nimeweka hiyo ni namba 1. Hata kazi ya huduma itendeke, nimeweka hiyo ni namba 2. Hata mwili wa Kristo ujengwe, nimeweka hiyo ni namba ngapi? Ni namba 3. Paulo akiandika kitabu hiki analionyesha kanisa la Waefeso kwamba yani Mungu baada ya kutoa hizo huduma 5 kanisani, na kuna huduma zaidi ya 5, kusudi ya zile huduma ni ili kukamilisha mwili wa nani? Mwili wa Kristo. Ni kusudi kazi ya huduma itendeke. Ni kusudi mwili wa Kristo ufanye nini? Ujengwe. Kwa hiyo Paulo anaandika akiwa na mzigo mkubwa sana sana. Na nilipokuwa ninasoma historia, nikafuatilia mji wa Efeso, nikauangalia ule mji wa Efeso, nikauangalia mji wa Efeso. Na sasa hivi ni rahisi sana, unaweza ukaenda kwenye Google ukaangalia, imeturahisishia kutuonyesha historia jinsi ilivyokuwa. Lakini kwa kifupi, Efeso iliruhusiwa na utawala wa Rumi kuwa kama eneo linalojitawala. Efeso ulikuwa ni mji ambao una bahari, na wageni wengi sana walikuwa wanakuja katika mji ule wa Efeso. Efeso ulikuwa ni mji wenye historia ya ajabu sana kipindi hicho. Yaani ilikuwa ni mahali pa mchanganyiko wa mambo mengi sana. Na mambo yaliyokuwepo katika mji wa Efeso ni pamoja na wanafalsafa ya mambo ya dini. Kulikuwa kuna wasomi, kulikuwa kuna wafanyabiashara wasio wa kawaida katika mji wa Efeso. Lakini sio hivyo, kipindi kile Efeso, katika maajabu 7 yaliyokuwepo duniani, mojawapo lilikuwa linatokea katika nchi ya Efeso. Unaona? Yaani kama leo maajabu yaliyoko duniani, Tanzania pia kuna maajabu ambayo yapo katika nchi yetu Tanzania. Watu wanakuja kwa utalii au historia ya dunia, au dunia inaeleza kuna jambo fulani katika nchi ya Tanzania. Sasa kipindi kile maajabu 7 yaliyokuwepo duniani, moja ilikuwa ni Efeso. Katika maajabu 7 mojawapo ilikuwa ni kule Babeli, ule mji uliojengwa na mfalme Nebukadreza. Ilikuwa ni moja ya maajabu yaliyokuwepo duniani kipindi kile. Lakini si hivyo, katika hayo mengine mmojawapo lilikuwepo Efeso. Hilo ni nini? Hilo jambo lilikuwepo Efeso lilikuwa jambo la ajabu sana, kwa namna isiyofahamika vizuri, lakini ni ukweli usiopingika. Katika mji wa Efeso, watu wa Efeso waliwahi kuona kitu kinaanguka kutoka juu, wakakiona kwa macho yao, na walipokuwa wanakitazama namna hii kikawa kinabadilika badilika, yani wanashindwa kukitambua. Kilikuwa kinaonekana kama sura ya mwanamke, halafu kilikuwa kinaonekana kama kina maziwa hapa kifuani zaidi ya 100. Yani wakawa wanachanganyiwa na kile kitu kikaanguka, watu wakakidaka kile kitu.
Na kwa sababu hiyo pale Efeso wakajenga hekalu kubwa sana. Na lile hekalu walilojenga wakachukua hilo lisanamu au hiyo picha walioiona wakaiweka ndani ya hilo hekalu. Na ndani ya hilo hekalu palikuwa na makuhani wanawake 1000. Na walikuwa wanaamini hivyo Efeso kwamba hao walikuwa wanasaidia watu kupata utajiri, walikuwa wanasaidia watu kupata yani maendeleo makubwa sana. Kwa hiyo katika mji wa Efeso ilikuwa watu wanapokuja kutalii katika mji wa Efeso huwa walikuwa wananunua visanamu vyenye mfano wa ile sanamu iliyowekwa kwenye ile hekalu, na ukinunua maana yake ukirudi utapata utajiri na maisha yanayofaa. Kwa hiyo Efeso ikawa mji wa namna hiyo. Palikuwa pana vitu kama namna hiyo. Lakini sio hivyo, Efeso kulikuwa kuna wahubiri wengi sana walikuwa wanahubiri Injili. Wengine walikuwa wanahubiri Injili hii hii ambayo tunahubiri sisi inayohusu Kristo Yesu. Ndio maana Paulo anafika mahali fulani anasema hivi, wengine wanahubiri kwa tumbo, wengine wanahubiri yafaa nini? Acha Injili ifanye nini? Ihubiriwe. Yaani kulikuwa kuna mchanganyiko wa wahubiri wengi mno katika ule mji wa nini? Wa Waefeso. Lakini nuru ya ajabu, Paulo alipata nafasi ya kwenda kule katika nchi ile ya Efeso. Alipofika kule akahubiri Injili. Ukipata muda sura ya 18 ya kitabu cha Matendo ya Mitume utaona harakati za Paulo mtume kupeleka Injili kule Efeso. Lakini tukirudi sura ya 19, ili tusiende mbali nikakuacha sana, sura ya 19 ya kitabu cha Matendo ya Mitume, alafu tutarudi hapa kwenye ujumbe wetu. Turudi kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19. Sura ya 19 ya kitabu cha Matendo ya Mitume. Naweza nikaanza mstari wa kwanza mpaka wa 7. Nitaka tu nikuonyeshe hiyo nchi, hiyo Efeso jinsi ilivyokuwa. Mstari wa kwanza unasema hivi, 19:1 mpaka 7, ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso. Akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko. Akawauliza, je, mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakajibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Na jumla yao walipata wanaume 12. Unaona, hiyo ndio Efeso ambayo ninakuelezea habari zake, ambayo nakwambia ilikuwa na wahubiri wengi na ilikuwa na imani nyingi. Paulo anakutana na wanafunzi ambao hawa wameshamwamini Yesu Kristo. Anawaangalia Paulo wale wanafunzi, nisikilize. Anapowatazama Paulo anagundua hawana habari ya Roho Mtakatifu. Yaani hawajui habari ya Roho Mtakatifu. Na Paulo inamshangaza, inabidi awaulize swali, je, mlipoamini mlimpokea Roho Mtakatifu? Wakasemaje? Wakasema hata kusikia kuna Roho Mtakatifu hatukufanya nini? Nadhani hiyo ni pointi ya kushika ya muhimu sana. Yaani hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatujafanya nini? Hatujasikia. Yaani kumbe kuna walimu wa Biblia wanaweza wakafundisha hata wasikueleze habari za nini? Za Roho Mtakatifu. Yaani usijue, na Roho Mtakatifu ni kiungo kikubwa sana kwa muamini anayeenda mbinguni. Halo, hii dunia tulionayo iliumbwa chini ya mamlaka ya Roho Mtakatifu. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu alipoziumba mbingu na nchi, kulikuwa ukiwa, kulikuwa utupu, giza lilikuwa limetanda juu ya vilindi vya nchi, juu ya nchi. Na Roho wa Bwana alikuwa juu ya vilindi vya nini? Vya maji. Bwana akasema iwe nuru, ikawa. Yaani Roho Mtakatifu alikuwa ameatamia huu ulimwengu, na Roho Mtakatifu akaanza sasa kutengeneza ulimwengu. Sasa mtu amemwamini Yesu hajui kabisa habari za Roho Mtakatifu. Paulo ilimshangaza sana. Roho Mtakatifu ndiye aliyetumika kwa waamuzi, kwa manabii, kwa wafalme. Roho Mtakatifu ndiye alitumika. Roho Mtakatifu ndiye aliyefanya kazi Agano la Kale. Roho Mtakatifu ndiye aliyetembea na Kristo Yesu akiwa hapa duniani. Yesu akasimama akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta niwahubiri watu habari njema, nipate kuwafungulia wafungwa, niwatangazie watu mwaka uliokubalika. Roho Mtakatifu alikuwa juu ya nani? Juu ya Yesu Kristo. Anawakuta wanafunzi hawajui habari za Roho Mtakatifu, lakini ni Wakristo.
Lakini wanasema wanaenda mbinguni. Akamwambia hapana. Je, mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema tulibatizwa kwa ubatizo wa Yohana. Akasema ndiyo, Yohana alikuwa anabatiza kwa ubatizo wa toba, lakini sasa mnatakiwa mumwamini yeye aliyetumwa na yeye. Wakaamini, wakabatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Paulo akaweka mikono yake juu yao, hawa jamaa wakaanza kunena kwa lugha mpya, wakaanza kutabiri. Haleluya. Sasa ukiangalia hiyo ndio Efeso ambayo nimekutajia habari zake. Tuendelee kusoma. Twende mstari wa 8. Mstari wa 8 unasema hivi: akaingia ndani ya sinagogi akanena kwa ushujaa kwa muda wa miezi mitatu, akihojiana na watu na kuwavuta katika mambo ya ufalme wa Mungu. Lakini wengine walikaidi, wengine wakakataa kuamini, wakiitukana ile njia mbele ya mkutano. Basi akaondoka akawaacha, akawatenga wanafunzi, akahojiana nao, akahojiana na watu kila siku katika darasa la mtu mmoja jina lake Tirano. Mambo haya yakaendelea kwa muda wa miaka miwili, hata wote waliokaa Asia wakalisikia neno la Bwana, Wayahudi kwa Wayunani. Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida. Hata wagonjwa wakaleta leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawatoka, pepo wachafu wakawatoka. Unaweza ukaangalia mambo ya ajabu. Ilimbidi Paulo akae miezi mitatu kwanza ahakikishe hawa watu wanaelewa. Na alipokuwa anaingia kwenye sinagogi, Biblia inasema akawa anahojiana na watu, kwa sababu walikuwepo watu wanaoamini, lakini wakawa wanahojiana, wengine wakakaidi, Biblia inasema. Na Biblia inasema wengine wakaitukana hii njia, kwamba hamna, mnatuletea mambo ya kipuuzi, we Paulo na nini na nini. Akaendelea pale miaka miwili mpaka Asia nzima yote ikawa imelisikia neno la nani? Neno la Bwana. Biblia inasema Mungu akafanya kupitia mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida. Haleluya. Haleluya. Tunahitaji kufika kwenye hiyo level, miujiza ya kupita nini? Kawaida. Yaani miujiza ambayo sio miujiza feki. Yaani miujiza ambayo mpaka inapita nini? Kawaida. Sijui kama kuna tafsiri ya neno kupita kawaida. Yaani mpaka watu wakachanganyikiwa. Efeso nzima ikawa inashindwa kuelewa huyu Paulo ni nani. Tuendelee. 13. Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu. Wakasema, na waapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Walikuwako wana saba wa mtu mmoja, Skewa Myahudi, kuhani mkuu. Walifanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu ninamjua na Paulo ninamfahamu, lakini ninyi ni nani? Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali wauchi na kujeruhiwa. Unaweza ukaona shughuli ilivyokuwa pevu. Yaani injili ya Kristo ilihubiriwa katika mji wa Efeso, mji wenye giza, nisikilize nimekwambia, mji wenye ushirikina, mji wenye filosofa za kila namna ya dini, mji wenye biashara na maendeleo ya kupita kawaida. Lakini Paulo alihubiri katika ule mji wa Efeso mpaka waganga wa kienyeji wakachanganyikiwa. Natamani Mungu atusaidie kanisa la FPCT tuhubiri injili katika jiji la Tanga mpaka watu wachanganyikiwe. Sijui kama tunaelewa. Natamani hiyo. Biblia inasema Paulo alihubiri mpaka watu wakachanganyikiwa. Unajua tunaposoma hii unaweza ukajipima sisi tuko wapi, nini kinatakiwa tufanye. Si ni sawa jamani? Au nasemaje jamani? Yaani tunajipima tuko wapi. Tunaposema maombi ya Ijumaa na tunashindwa kuomba, sio rahisi kufikia hii hatua. Haya tunajifundisha ili kujipima na sisi tujue. Nataka nikwambie Mungu hajakuweka kwa bahati mbaya kuwepo hapa. Kuna makusudi fulani Mungu ameweka ndani yako. Najaribu kuangalia watu ambao nilisoma nao mimi shule ya msingi. Tulimaliza nao mwaka 76. Nakumbuka wale wanafunzi tulikuwa nao, tulikuwa kama 38 hivi nakumbuka. Lakini leo hii tumebakia wawili tu ambao tunaishi hai. Wengine wote wamekufa. Kuna waliokufa nikiwafahamu kabla Yesu hajaokoa maisha yangu. Kuna waliokufa nikiwa Yesu ameniokoa. Na wengine niliwahubiria wakakataa. Na wengi wao nikawa nasikia kwa sababu tulisoma nao, nasikia yule fulani amefariki.
Wengine wamefariki vifo vibaya, wengine kwa mambo ya wizi, wengine wamechomwa moto, wengine wamekufa kwa magonjwa. Mimi nikashangaa, kwa nini Mungu aliniokoa? Nimetoa kitu gani kwa Mungu? Ni nini nimelipa? Ni neema tu na upendo wa Mungu akaona aniokoe, akaulegeza moyo wangu, maana ningekuwa mbishi kama wengine walivyo wabishi. Hiyo ikanifanya nitambue siko kwa bahati mbaya. Mungu hajakuokoa kwa bahati mbaya. Mungu amekuokoa kwa makusudi yake. Mungu amekuokoa kwa sababu anakujali. Changamoto ulizopitia achana nazo, kuna kusudi la Mungu katika maisha yako. Na ndani ya hayo makusudi ya Mungu usikubali yapotee, kubali utembee na hayo makusudi ya Mungu uyafikishe kule Mungu alikokusudia. Nimejaribu kujitathmini nikasema, Mungu, hivi ni kitu gani ambacho mimi nimepata, nimetoa kwako? Nikaona nothing, sina chochote nilichotoa, ila ni upendo wa Mungu. Ni kweli imeandikwa Mungu hana upendeleo, ninakubali na huo mstari, lakini ni kwa time moja tu, au kwa maana nyingine, kwa sababu pia Biblia inasema neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu kwa hekima yote. Kuna hekima fulani, alafu kuna hekima yote. Ni yule Mungu aliyesema nimempenda Yakobo na Esau nimefanya nini? Nimemchukia. Kwa hiyo inawezekana wewe ni mmoja wa wale waliopendwa. Nasema inawezekana wewe ni mmoja wa wale waliopendwa. Na hiyo inatakiwa wewe ujifahamu, ujitambue kwamba mimi ni mmoja wao waliopendwa. Yaani sio bahati mbaya, mimi nimefikia kujua hiyo sio bahati mbaya. Najua nimeokolewa kwa makusudi ya Mungu. Na ninajua Mungu atanifikisha kama nitaendelea kumtazama na kumwamini yeye kwa namna aliyokusudia. Mungu wetu apewe sifa. Nachelewa kusema siku ulipopiga magoti ukasema, Bwana Yesu, naja kwako, mimi ni mwenye dhambi, futa jina langu katika kitabu cha hukumu, liandike jina langu katika kitabu cha uzima. Nachelewa kusema sio siku ile ndio ulikuwa unaokolewa. Ile ilikuwa ni siku ya kuthibitisha, ni siku ya sakramento ya nje, lakini wewe ulichaguliwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Anasema wale niliowajua tangu asili, hao niliwaita, hao niliwahesabia haki, hao niliwatukuza. Wewe sio mtu wa kawaida. Wewe ni mtu ambaye ulishajulikana tangu asili kabla ya kuumbwa misingi ya dunia hii. Wakati Yeremia anaambiwa na Bwana na kutuma uende, akamwambia Bwana, hapana, mimi ni mtoto mdogo. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 na kuendelea, akasema mimi ni mtoto mdogo. Akaambiwa usiseme wewe ni mtoto mdogo, nilikujua tangu tumboni mwa mama yako, nalikutakasa kabla hujatoka tumboni mwa mama yako. Kwa hiyo mimi nilichatengwa tangu na kabla ya tumboni. Hata wewe ulitengwa siku unaokoka, ni kudhihirisha. Kwa sababu hiyo tembea kifua mbele na huyu Mungu ambaye amekuita katika maisha yako. Mtume Paulo anasemaje katika kitabu cha Timotheo? Anasema hivi, yule Bwana aliyenitenga tangu tumboni mwa nani? Mama yangu. Ingawa hapo kwanza nilikuwa jeuri, mwenye kuliudhi kanisa, mwenye kutukana watu, na nilifanya hayo kwa kutokuwa na imani, lakini ashukuriwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo alipoona vema kumdhihirisha Yesu ndani yangu. Kwa hiyo wewe ulitengwa tangu tumboni mwa mama yako. Ndio maana una ndugu zako wengine wamekufa, wamekataa wokovu huu, lakini wewe ukashangaa tu ukaokoka. Bwana anasema nitatoa moyo wa jiwe, nitaweka moyo wa nyama ndani yao. Ni nani huyo? Ni wewe. Nataka nikwambie mwaka huu ni mwaka wa mambo mapya. Lazima Mungu afanye mambo mapya katika maisha yako. Nasema lazima Mungu afanye mambo mapya katika maisha yako. Changamoto unazokutana nazo zisikusumbue. Pointi yangu hapa ni hii: Paulo akahubiri katika Asia mpaka waganga wa kienyeji wakachanganyikiwa. Tumesoma hapa, unajua walichanganyikiwaje? Walifanya madogoli, walijaribu kupiga ramli, zikawa zinakataa. Ndipo kuhani mmoja anaitwa Skewa, mwenye watoto wake 7, akamwambia, jamani, naona biashara imefanya nini? Biashara imeshakuwa mbovu, kwa sababu kule FPCT watu wanakimbilia. Oh, wa. Kule kwa Paulo mtume watu wanakimbilia. Nendeni mkatafiti. Hao watoto walienda, waganga wa kienyeji, watoto walienda kwenye mkutano wa Paulo wakatafiti. Walipogundua, akagundua jamaa anachokitumia hapa ni nini? Ni jina la Yesu Kristo. Ay. Hapo pananitia raha sana. Hakutumia chumvi, hakutumia maji. Waligundua anatumia jina la nani? Jina la Yesu Kristo. Maana maji na chumvi na vitambaa ndivyo waganga wa kienyeji wanavyofanya nini? Wanavyotumia.
Yule mganga kienyeji akamwambia, kuanzia leo chumvi, maji, vitambaa hatutumii. Nendeni mkatumie hilo jina la Yesu, tusije tukaharibu biashara yetu. Watoto wa Sekewa wakaenda wakamkuta mtu aliyepagawa na pepo, wakamwambia tunakuapisha, tunakuapisha. Si ndio tunavyoapisha jamani? Ay, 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 ay. Jamani, niko na watu hapa au nimewaacha jamani? Niko na watu hapa au nimewaacha? Tunakuapisha kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu. Tena walikuwa jamaa wajanja sana. Kwa jina la Yesu yule anayehubiriwa na nani? Na Paulo. Unaona hawa watoto wa mganga walisha pesti na kukopi kabisa. Na tamani injili ya kweli ihubiriwe Tanzania mpaka waganga wa pesti. Sio tuende tena kwa waganga tena tuanze kuchukua udongo, tuanze kuchukua. Wakati fulani 77 nilikuwa hapa Tanga mwaka wa 77, wakati Meko Monji Ramji, ile kampuni ilikuwa inajenga saruji pale. Baba yangu alikuwa ni foreman kwenye yale majengo ya saruji pale. Alikuwa ni mjenzi wakati huo. Nilikuwa nimekuja hapa nikakaa hapa, nikapelekwa kule Kichangani kule kwenda kuchanjiwa dawa. 77 nilikuwa sijaokolewa. Na yule mganga akaniambia lazima tuchukue udongo, kanyaga, tuchukue udongo kwenye nyayo. Ukachukuliwa udongo wa kwenye nyayo, ukashughulikiwa ule udongo wa kwenye nyayo. Haya ni mambo ya waganga wa kienyeji. Ukishaona masuala ya udongo na nini, ni mambo ya waganga wa kienyeji. Haya hayataweza kubadilisha dunia. Biblia inasema wana wa Sekewa wakasema tunawaapisha kwa yule Yesu anayehubiriwa na nani? Na Paulo. Maana yake jina la Yesu lilikuwa limeenea. Ay, ay, ay. Nasema jina la Yesu lilikuwa limeenea. Na kwa sababu hiyo yule pepo naye akachangamka akasema hapa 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 stoki. Yesu ninamjua. Huyu ni pepo. Pointi yangu ya kwanza ni hii. Ili kuwakamilisha watakatifu. Yaani mtakatifu ili kukamilika ni kumjua Yesu. Nasema ni kumjua Yesu. Ay, ay, ay. Nasema ni kumjua nani? Yesu Kristo. Ukimjua Yesu katika maisha yako umefika kwenye ukamilifu. Yaani ukikutana na changamoto zozote, acha kupeleka kwa mtu mwingine, peleka kwa Yesu. Maana yangu ni hii, Yesu anahusika. Yesu anafundisha katika Yohana 17:3. Anasema na uzima wa milele ni huu, wa kujua wewe Mungu wa kweli na wa pekee, na Yesu Kristo uliyofanya nini? Niliyemtuma. Yaani mtu yule kukamilika amemjua nani? Amemjua Yesu. Yesu unamjua? Wakati mimi nimeokoka mwaka ule wa 79, pambio zilizokuwa zinaimbwa sina maana hizi zinazoimbwa sasa hivi ni mbaya. Zile pambio zilikuwa zinaimbwa zote zilikuwa zinashabihishia, yani zinapeleka kwa nani? Kwa Yesu. Ukileta mchezo kwa Yesu ana watu wengi. Ukileta mchezo kwa Yesu ana unaona? Yaani hizo tulikuwa ndio pambio zilikuwa tulikuwa tunaimba hizo. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima wa milele, wa uzima wa milele, Haleluya, tuma balozi wa Yesu. Haleluya, tuma balozi wa Yesu. Hizo ndio zilikuwa pambio zetu hizo. Chaka mchaka, kimbilie Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Si unaona hizo pambio eh? Zinakufanya unachukua DNA, vinasaba. Yaani ndani yako vinasaba vya Yesu vinakuwepo. Lakini baadaye ikaendelea ikaendelea, ni kama hii jina la Yesu likawa linafanya nini? Linaanza kuondoka taratibu, halitumiwi sana. Watu wakaja wajanja na maudongo na mavitambaa sasa na machupa. Yaani jina la Yesu likawa linaondoka, ndio zikaja hizi pambio za telemuka telemuka. Yaani mnatelemkia wapi sasa? Mnatelemkia wapi? Huyu pepo anasema hivi, Yesu ninafanya nini? Ninamjua. Na Paulo ninafanya nini? Ninamfahamu. Ninyi ni kina nani? Yaani pepo alifikia mahali pa kumjua nani? Yesu Kristo. Na mimi nataka kusema mchana wa leo, ili Mkristo atimilike, mjue Yesu Kristo. Nasema mjue Yesu Kristo. Nasema mjue Yesu Kristo.
Nimebakisha dakika 10. Mjue Yesu Kristo. Saa 6:30 namaliza hapo. Bado dakika 10. Hizo nyingine zilizobakia nitakuja kumaliza wakati mwingine. Mjue nani? Mjue Yesu Kristo. Yaani ukishamjua Yesu Kristo mambo yote yanaisha. Paulo anasema katika kitabu cha Wafilipi alichokiandika gerezani sura ya 3, anapoanza mstari wa 4, anataka kutuonyesha vile ambavyo amemjua Yesu katika maisha yake. Anasema hivi, kwa ile haki inayopatikana kwa sheria sina hatia. Piga tu, usiogope, usifikiri kwa kataza. Wewe umeshasikia kubarikiwa, gonga tu mambo yakiwa mazuri. Naona Paulo anasemaje? Kwa ile haki inayopatikana kwa sheria sina nini? Sina hatia. Nilikuwa Mwibrania wa Waibrania, Mwisraeli wa Waisraeli, mtu wa kabila la Benjamin. No, nalitairiwa siku ya 8, ambayo ukienda Mwanzo kule sura ya 20 kama sikosei, Mungu anamwambia Abrahamu mtoto wa miezi 8, mtoto wa siku 8 afanye nini? Atairiwe. Na Yesu siku ya 8 akafanya nini? Akatairiwa. Paulo naye anasema nilitairiwa siku ya ngapi? Siku ya 8. Yaani anataka kusema hizo haki zinazopatikana kwa sheria sina nini? Sina matatizo. Nilikuwa farisayo wa nini? Wa mafarisayo. Lakini Paulo anaenda mbali sana anapofika mstari wa 7. Anasema yale mambo yote yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara. Kwa nini? Kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu. Anasema naam, na zaidi ya yote na yahesabu mambo yote kuwa hasara, na yahesabu kuwa kama mavi. Yaani kwa ajili ya Yesu Kristo. Nimefundisha mara kadhaa na ninazungumza hapa. Masomo ya Paulo hayahitaji kwenda chuo cha Biblia Sanjaranda, hayahitaji kwenda chuo cha Biblia Bigabilo, hayahitaji kwenda chuo cha Biblia mahali popote. Masomo yake, yani anamfundisha mtu wa juu na mtu wa chini. Anaposema anahesabu mambo yote kuwa hasara na ninahesabu kuwa kama mavi, hakuna mtu asiyejua mavi. Kila mtu anajua mavi. Yakiwa kwenye ile friji hapa yako salama, lakini ukiyashusha mmeshakorofishana, kwa sababu huna mpango nayo tena. Ndio Paulo anasema hivi, yani kuhusu Yesu nahesabu mambo yote kuwa nini? Mavi. Yaani wewe kijana huwezi ukamwacha Yesu kwa sababu yoyote, unahesabu hayo mambo ni mavi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Yaani unahesabu ni nini? Ni mavi. Yaani unajaribu kupambanisha hiki nikimwacha Yesu na hiki kipi? Maana yake ukifanya hiki, maana yake umekubali mavi, umemwacha nani? Umemwacha Yesu. Na anasema uzuri usio na nini? Na kiasi. Unajua uzuri usio na kiasi, ngoja nikuambie mpendwa. Uzuri usio na kiasi maana yake huwezi kumfananisha Kristo katika masuala ya uzuri. Mimi nimetembea kwa miguu sana. Kabla sijaokoka nimetembea kwa miguu. Na baada ya Yesu kuniokoa kwa injili hii nimetembea kwa miguu. Nimetoka mahali kunaitwa Mnazi kwa miguu mpaka Mkomazi, maili 30. Nimetembea kwa miguu kutoka Lushoto mjini mpaka Kiranga. Kama kuna watu wa mtae wanajua Kiranga ni wapi, kwa miguu kwa ajili ya injili. Korogwe kwa Masimba hiyo ni kama maji na kiu, kiu na maji. Korogwe kwa Gunda, yani hiyo ni kitu cha kawaida kabisa. Lakini baadaye nikapata neema, nikapata baisikeli, nikawa nafanyia huduma, nikapata neema. Mimi sikupenda pikipiki, sijui ilikuwaje, yani pikipiki ni tofautiana nazo mpaka leo unajua sijui kuendesha pikipiki. Sio nazichukia, nisikilize nielewe. Yaani tu ilitokea tu. Lakini natamani, lakini ilitokea tu, yani nashindwa sijui inakuwaje. Nikapata pikipiki nikampa mtu mwingine. Mimi kutoa kwangu haikuwa na shida. Kasema mimi sijui inakuwaje. Yaani sio uoga, lakini sijui ilikuwaje. Baadaye nikapambana, nikapata kagari fulani. Tulikaita Ishumaili pale nyumbani. Nataka kwenda kwenye huduma, unakawasha hapa, mkitoka, mfano unaenda Maramba, mkitoka hapa kufika Chumvini pale kamezima. Unakachokoa masaa mawili ibada imeanza, na kaacha naamua tena kukodisha pikipiki. Ikaenda, baadaye nikaja nikapata gari fulani. Nikaendelea nikaendelea mpaka hapa napokwenda. Mpaka sasa hivi. Pointi yangu ni hii. Yaani vitu havilinganishwi na Yesu. Unanielewa eh? Yaani vitu havilinganishwi na nani? Na Yesu. Uwe na gari, huna gari, Yesu ni namba moja. Ay. Ukipata gari sawa, ukipata pikipiki sawa, hivyo ni vitu vinavyokusaidia katika maisha.
Kwa wenzetu huko nchi nyingine, yani kuwa na gari hakuna cha ajabu kabisa. Sisi tuna haki tu, tuna ajabu, na wala usishangae. Sisi ni haki yetu kwa sababu hatukuwa na mazoea namna hiyo. Lakini pointi yangu hapa nazungumzia, yani kuwa na gari, hata kama unaishi kwenye nyumba ya kupanga usikate tamaa. Usiwe na maombi ya kumlaumu Mungu, wa Mungu mimi naishije kwenye nyumba ya kupanga, Mungu unipende. Utakuwa unachanganya madawa. Bado Mungu anakupenda. Huo ni muda wa kuishi kwenye nyumba ya kupanga ili ujue nyumba za kupanga zilivyo na kelele. Siku ukikaa kwenye nyumba yako uwaombee wasiokuwa na nyumba, Bwana wasaidie kupata. Na si tu kuwaombea, ukipata neema ya kumsaidia hata tofali msaidie. Hapo nimepata amina chache. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivi ni vitu tu visije vikakutoa kwa mpango wa Yesu. Wala usije kanisani ukaona ukiwa labda wenzako wanabadilisha badilisha, unaona labda mimi sijaokoka. Hapana. Yesu ni wa thamani. Ay, anasema Yesu ni wa thamani. Na ukishamjua Yesu, hapo ni pa muhimu sana. Nichukue tu pointi hapo. Paulo anasema vile vitu vyote na vihesabu kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua nani? Kristo Yesu. Kwa sababu alishamjua Yesu kwa namna isiyo kawaida. Ningepata muda tungeendelea kwenye hicho kitabu cha Matendo ya Mitume tukashuka hatua kwa hatua. Maandiko yanasema wale waganga wa kienyeji walipokimbizwa na yule pepo wakararuliwa mavazi yao, yani wale saba kila mmoja anavuliwa nguo, pepo anamvua nguo, jamaa wakakimbia uchi hawana nguo. Siku ya pili wakaleta vitabu vyao vyote vya uganga wa kienyeji wakavichoma moto. Hii ina maana wote wakaja kwa Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ukiendelea kusoma Biblia inasema ya kwamba watu wa pale Efeso wakashtukiana, wale watengenezaji wa visanamu wale. Wakasema jamani, huyo Paulo amekuja kuwageuza watu, biashara yetu itafanya nini? Itaharibika, tumtafute nani? Paulo. Wakabidi wamtafute Paulo. Akakamatwa jamaa mmoja, alipoeleza eleza maelezo yake wakapiga kelele. Akakamatwa mwingine. Biblia inasema walipiga kelele masaa mangapi? Mawili. Wakisema Artemi wa Efeso ni mkuu, au Diana wa Efeso ni nani? Ni mkuu. Kwa sababu kwenye lile sanamu, kwenye lile jengo, hayo maajabu saba haya, katika yale maajabu saba, kwenye lile jengo, ndani ya lile jengo palikuwa pamewekwa hilo sanamu, alafu watu wanakwenda kuabudu humo ndani. Naona watu walikuwa wanakwenda kuabudu humo ndani kwenye nini? Kwenye hilo sanamu. Na kulikuwa kunafanyika uasharati ndani ya hilo hekalu. Ilikuwa ni mambo ya ajabu sana sana. Diana au Artemi aliyekuwa pale Efeso. Ukiendelea kusoma hapo mbele, baada ya vurugu nyingi sana wakakaa kikao wakajadiliana. Mtu mmoja akawaambia hivi, karani wa mji akawaambia hivi, ni nani asiyejua ya kwamba Artemi ni mmiliki wa mungu mke aliyeshuka, kitu kilichoshuka kutoka wapi? Kutoka mbinguni. Kwa hiyo watu walikuwa wanaamini vitu vya maajabu. Lakini Paulo anasema ili kuwakamilisha watakatifu, Mkristo ili kuwa kamili, namba moja ni kumjua Yesu Kristo. Haleluya. Hapa kwenye kumjua Yesu Kristo pata kufanya uachilie mambo kwenye moyo wako. Usibebe mtu, mbebe Yesu Kristo. Mweke Yesu ndani yako. Kama mtu amekufanyia jambo, kumbuka Yesu anasemaje? Anasema hivi, usiposamehe sio mara saba, anasema saba mara ngapi? Mara 70. Kwa hiyo usio na sababu ya kumbeba mtu. Hata kwa bahati mbaya basi umemsikia mtu anasema juu yako, usibebe huyo mtu. Utapata ugonjwa, utakufa kabla ya wakati wako. Halafu utakuwa na furaha katika maisha yako ya huduma. Utakuwa unanyonyeka kwa sababu ndani ya moyo wako umebeba nani? Umebeba mtu. Mbebe tu Yesu, yuko hapo. Unasema kama Yesu alisamehe na mimi nasamehe. Haleluya. Hiyo ndio maana ya kumjua nani? Kumjua Yesu katika maisha yako. Yaani mimi kabla ya wakati huu nilikuwa sijajua watu wanavyosemwa. Nilipokuwa askofu mkuu ndio nilijua kumbe watu wanajua kusema. Na nikashukuru Mungu akanipa neema. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua tuna majimbo 20 na ngapi? 28. Na kwa miaka hii mitano sijafaulu kutembea majimbo yote. Nimetembea kweli majimboni kama kwenye mikoa, lakini sijawahi kufaulu kutembea kwenye maeneo. Na kila mtu anataka nifike kwenye tawi, nifike kwenye kanisa la mahali. Makanisa ya mahali yako karibuni 500, 370. Hata ningeamua kutembea kila kanisa moja kwa mwaka mzima ndio ningetembelea hayo makanisa tu, makanisa tu ya mahali. Kwa hiyo ni rahisi kusema huyu bwana kwa sababu yuko huko kaskazini, Ndio kila mara anakuwa Arusha, ndio mara kila mara anakuwa Tanga, sijui na nini. Nasema sawa, lakini hiyo sio shida kwangu. Halo. Bwana Yesu apewe sifa. Niwakumbushe, nilisema kuna ukitaka kumjua Yesu, kupandisha viwango vyako, unakuwa katika level ya aina hizi. Kuna level ya aina ngapi? Tatu. Ya kwanza, kuna watu dhaifu. Watu dhaifu huwa wanalipiza. Watu dhaifu huwa wanalipiza. Yaani wewe ukimkanyaga hata kwa bahati mbaya hapa kanisani wakati mnatoka, ukimkanyaga tu kwa bahati mbaya. Bahati mbaya si tunatoka jamani hapa ukamkanyaga. Anasema najua tu. Tunatoka tu ananikanyaga, asikanyage watu wote akanikanyaga mimi. Hao ni watu dhaifu. Na ukiwa namna hiyo utaendelea kuwa dhaifu siku zote. Watu dhaifu huwa wanalipiza. Wakisikia jambo juu yao, wao wanatafuta namna ya kulipiza. Hao ndio watu dhaifu. Watu namba mbili waliomjua, wanazungumzia namna ya level za kumjua Yesu. Namba mbili ni watu ambao wao wamepanda kidogo. Wao wakifanyiwa jambo wanasamehe. Yaani wamefika kiwango fulani kwa sababu ya kumjua Yesu wanasamehe. Yaani haimsumbui. Sijui bwana ilikuwa labda basi imeisha hiyo. Hana muda, anasamehe. Watu watatu hawa ni watu ambao wao wanapuuzia. Yaani wao hawalipizi, wao hawasameagi. Yaani sio kwamba wanakuwa na hilo jambo, wao wanapuuza. Yaani unamwambia jambo yeye analipuuza. Umewahi kuona hivyo? Ngoja nikukumbushe mtu mmoja mkubwa sana, sio mkubwa sana lakini kiongozi mmoja hapa Tanzania. Kuna mtu mmoja alimhubiri, akamhubiri sana huyo akasema sijui amemini, amekula maharage, sijui na nini. Akamhubiri kwenye majukwaa. Alafu yule kiongozi akaulizwa, mzee, hujasikia kuna mtu mmoja anakuambia eti wewe umekuwa hovyo, umekula maharage? Akasema hata simjui hivi ni nani? Yaani eti huyo mtu hamjui. Na huyo jamaa ni famous kweli, yani anafahamika kwenye media, kwenye mitandao. Yaani yule akasema hivi ni nani? Mbona hata simjui? Si unajua huyo ni mtu amekupuuza eh? Unanielewa eh? Yaani huyo ni mtu anayepuuza, yani hashughuliki. Yule jamaa aliposikia hizo habari akaona da, Bwana amenishusha sana. Yaani nilifikiri kwa maneno haya yatagusa maisha yake, anasema wala sijui. Na kweli yeye aliendelea na shughuli zake mpaka kesho. Ilibidi huyo jamaa atafute namna ya kwenda kutubu kwa huyo mzee. Kwa hiyo unatakiwa ufike level hiyo. Geukia jirani yako mwambie acha level ya kulialia. Mwambie acha level ya kulalamika lalamika. Fika level Mungu anataka kukutumia kwa mambo. Unajua Mungu anapoona unapandisha viwango vyako atakutumia kimataifa. Mungu wetu apewe sifa. Sawa eh? Ukifika viwango hivyo Mungu anapandisha viwango. Unajua Mungu atakuacha hapo hapo na mbinguni utaenda, lakini ni wewe unayesababisha kutokumjua nani? Kristo Yesu. Siku nyingine tutakuja kuangalia ili kazi ya huduma ifanye nini? Itendeke. Na siku nyingine tutakuja kuangalia ili mwili wa Kristo ufanye nini? Ujengwe. Hapa kumjua Kristo sijapamalizia, tutakuja kumalizia. Lakini ili kazi ya huduma itendeke, ukiwa umeitwa kanisani usikae kiasara. Yaani kaa hapa, macho yako yanatazama, macho yako yanaona, macho yako unaona vipungufu, nini kimepungua kanisani, kwenye nyumba ya Mungu. Umewekwa kwa makusudi, na unapofanya hivyo Mungu anakupa. Yaani Mungu wetu huyu kwanza amesema ni nani aliyelipa ili nimlipe? Yaani Mungu anataka ulipwe. Nilikuwa nahubiri mahali fulani nikawaambia watu hivi, hivi wewe ukiamka asubuhi unavyoangalia katika maisha yako kwa siku nzima, kuna watu wangapi wanaosema Mungu mbariki yule, Mungu mbariki yule? Jamaa akasema, mimi nadhani sina watu. Nikamwambia nikufundishe basi. Hivi ngoja niwaambie tunamalizia. Hawa wachungaji, samahani wachungaji, nazungumza hii kwa nia njema. Hawa wachungaji wakitoka hapa, sio kwamba hawakuwa na hela zao za kula. Sio walikuwa na hela zao za kula hawa. Hivi wakitoka hapa, nyinyi hamtasema Mungu mbariki nani? Eh? Kwenye sala zenu usiku wa leo mtalisahau kweli ninyi? Hivi wewe unafikiria mimi nitabarikiwa? Eh? Unafikiri Mungu hatanibariki? Si atanibariki? Si atanibariki? Maana baraka zinategemea wale watu jinsi unavyowafanyia mambo. Lakini wewe unaweza kukaa hapa Tanga hata siku moja Ukakosea njia tu kwenda hapa, Mungu ametuwekea YDSP, ukakosea njia tu pale YDSP. Jamani kuna boksi la sabuni hili na mfuko wa unga. Fursa hizo zimewekwa, ziko wazi. Hata mimi mchungaji wako ni fursa. Hujajitutumua hata siku moja, mchungaji, kula kuku leo. Unakaa tu utakauka. Hii ni fursa. Mwambie mchungaji ni fursa. Oho. Si ni kweli jamani? Yaani hiyo ni fursa. Mpaka mchungaji kiatu kimekatika soli, wewe umekodoa macho tu umeangalia fursa hizo. Hizo ni fursa. Wewe unakalia tu, oh, kwa sababu ana viatu tukimpa tumpe asiyekuwa navyo. Unapoteza fursa. Kuna mahali pa fursa. Ukimjua Kristo Yesu unachangamkia fursa. Haleluya. Alafu ukimjua Yesu Kristo hakuna kukubabaisha. Si sawa eh? Si nyinyi mnawafundisha, narudia tena. Ukienda kulala acha maombi ya uoga. Kwa sababu hujamjua Yesu Kristo, ndio maana unapokwenda kulala tu unaanza napaka damu ya Yesu kwenye milango, napaka damu ya Yesu kwenye madirisha, nakemea pepo na majini kwenye vitanda. Sasa wewe uko kwenye chumba chako mna mapepo na majini. Si unaona tu hujamjua Yesu eh? Ukimjua Yesu unaingia kwenye chumba una, mimi nilifanya hivyo zamani na kufundisha hivi kabla sijamjua. Unajua kumjua Yesu ni mchakato, as a process. Hatua kwa nini? Kwa hatua. Mimi sina muda wa kuingia kwenye chumba sasa hivi na kukemea mapepo. Nikikaribishwa mahali kwenye mikutano, nikiingia kwenye chumba nasema asante Mungu, nakushukuru kunipa mahali hapa pa kulala. Na shuka hizi nzuri na godoro hili. Wah, Mungu ubarikiwe sana. Umeniona kwa kweli. Wewe ndio unainua watu kutoka mavumbini na kuwaketisha pamoja na wakuu. Utukuzwe Mungu wa mbingu na nchi. Hakuna Mungu kama wewe. Asante Bwana, nipatie ufunuo na ujumbe ili nitakapoanza semina Bwana nipate mtiririko kutoka kwako. Sijataja majini, sijataja mafatuma, sijui Maimuna, sijawataja. Lakini wewe kwa sababu humjui Yesu unafikiri ni wa kiroho. Nakemea majini Maimuna. Sasa majini Maimuna yakishakusikia si ndio yatakufuata? Ni kweli sio kweli? Eh? Ni kweli sio kweli? Haya. Niite mtu mmoja. Nafundisha haya kwa kurudia ili yaingie kwenye akili. Niite mtu mmoja hapa. Niite nani? Unaitwa nani kaka? Eh. Kisaka. Jina lako ni Kisaka au ni lingine? Matthew. Haya Matthew. Eh? Mbona uitikii? Eh? Kaa, alafu nitakuita tena. Nyimbo mimi naita Matthew. Umeona eh? Matthew amefanya nini? Ameitikia. Sasa unapoanza maombi chumbani kwako kwa sababu humjui Yesu, unaanza maombi. Mungu Baba anakuja mbele yako shetani. Alafu shetani alikuwa anakwenda kasera. Anabidi asimame aone ni wapi naitwa. Si ni kweli jamani? Si ni kweli? Alafu anapogundua hapo anapoitwa anaanza kuwa makini, asikilize anaitwa kwa sababu gani. Akigundua ni uoga na mashaka anakuja kukukandamiza. Lakini unaonaje ukianza Baba wa mbingu na nchi, asante kwa ajili ya jeshi la malaika lililoko mbinguni. Kwa nini wakina Gabrieli wasisogee hapo? Na imeandikwa malaika ni wahudumu wanaotuhudumia sisi watakatifu. Haleluya. Mshike jirani yako mwambie hatua ya kwanza ni kumjua Yesu Kristo. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Praise and worship tafadhali, mtuongoze wimbo wa kumwabudu Bwana. Haleluya. Haleluya. Robo shararaba. Nataka tumwabudu Bwana kwa kifupi, alafu tutafunga ibada yetu mchana huu wa leo. Asante sana mzee Mligo. Haleluya. Roko shararabos. Haleluya. Unaweza ukaenda kwa Bwana ukamwambia Mungu, naomba unisaidie nikujue, nikujue wewe. Tuna wimbo tunaimba, nataka nimjue Yesu na nizidi
Nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, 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 fahamu Yesu
Ro
Nimfahamu Yesu, nijue pendo lako na wokovu wake kamili.
Nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nijue
Pendo lako na wokovu wake kamili.
Bwana nijue,
Nijue pendo lako na wokovu wake kamili.
Roko sakarabo shararabo. Roko sakarabo.
Bwana nijue,
Nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
Bwana nijue,
Nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
Wakati tunaimba wimbo huu wa kuabudu, ninasikia moyo wangu kabisa niombe pamoja na wewe. Kuna jambo Yesu anataka kukutendea. Huu ni mwaka wa mambo mapya. Kuna jambo jipya Mungu anataka kufanya pamoja na wewe. Inawezekana ni katika huduma ambayo Bwana ameweka ndani yako, inawezekana ni katika viwango ambavyo Mungu anataka kukupandisha, inawezekana ni katika biashara na kazi unayofanya. Kuna jambo jipya Mungu anaenda kufanya. Kama pia hujaokoka, hii ni nafasi yako, unaweza ukaja mahali hapa. Nataka niombe na wewe. Unasikia kuna jambo maalum, na mimi nasikia Roho Mtakatifu ananiambia kuna jambo maalum Mungu anataka kufanya pamoja na wewe. Chukua hatua, njoo hapa mbele, tutaomba pamoja na wewe. Wakati praise and worship tunaomba, tunaimba taratibu. Nataka niombe pamoja na wewe. Kuna jambo la tofauti na jambo jipya ambalo Mungu anataka kulifanya katika maisha yako.
Fahamu na nizidi kupambanua anenapo kitabuni kujidhihirisha kwangu, kujidhihirisha kwangu Bwana zaidi
Roko saka roko sharabo
Nifahamu
Oh, hallelujah.
Nijue pendo
Ro sakarabo. Hallelujah.
wokovu wake
Mzee Uligo na mwinjilisti, chukueni maiki.
Bwana zaidi,
Zaidi zaidi
zaidi, zaidi,
Hallelujah.
wokovu wake
Inua mikono yako juu, nataka nikuombee.
Mfalme mkuu,
Kuna jambo Mungu anaenda kufanya. Nataka nikuhakikishie kabisa, leo ni tarehe 7 mwezi wa 7 2024, tarehe 7 mwezi wa 7.
kwa jina la Yesu. Hallelujah.
Kama tunaamini juu ya namba, pia ni namba ya ukamilifu. Kuna jambo la kiukamilifu Mungu anaenda kukutendea siku ya leo. Kuna jambo la tofauti Mungu ameona anaenda kukutendea siku ya leo. Ninasikia kabisa kuna viambaza vinaenda kuondolewa. Ninasikia kabisa huduma yako inaenda kuinuliwa juu. Nasikia kabisa hapa ulipofika Mungu anaenda kukuongeza. Bwana anaenda kukutendea mambo yasiyo ya kawaida. Tunaenda kuomba sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti, wewe Mungu utendaye mambo makubwa na ya
Katika jina la Yesu, kuanzia sasa, kwa jina la Yesu Kristo,
Bwana
Bwana
ajabu, wewe
kuonekanie,
afanye jambo
Mungu utendaye mambo makubwa na ya
Bwana kuguse
jipya tena.
ajabu, wewe Mungu
kwa nguvu zako,
Jina la Yesu Kristo mwana hai,
unayedhihirisha utukufu wako, wewe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo,
akuonekanie kwa jina la Yesu.
Bwana akuguse
asante,
Neema
tena katika
asante
ya Mungu
viwango.
mfalme wa amani.
iwe juu yako.
Asante
Kwa
Kwa jina la Yesu
utendaye
jina la Yesu Kristo
Kristo,
maajabu, Mungu uliye mkuu,
mwana wa Mungu aliye hai,
kwa damu ya Yesu Kristo,
mtakatifu wa Israeli.
mkono wa Mungu
Bwana,
upokee
wa amani uwe
ninaachilia
tena
juu yako.
upako uvunjao nira.
kwa jina la
Kwa jina la
Ninaachilia upako
Yesu.
Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye
kwa mwanamke huyu
Kuanzia
hai.
Jehova.
leo Bwana
Ninaachilia upako kwa mwanamke huyu
Yesu usiyeshindwa na
achilie kiwango
Jehova.
lolote,
kingine kwa jina la
Ninaachilia upako kwa mwanamke huyu Jehova.
tunadhihirisha juu yako
Yesu Kristo.
Ninaachilia upako kwa mwanamke
kwa jina la Yesu
Jambo jipya
huyu Bwana.
Kristo wa Nazareti
lizaliwe
Katika jina la Yesu
aliye hai,
kwako
Kristo, ninaachilia
kwa
kwa jina la
mamlaka ya
nguvu ya jina la
Yesu
nguvu ya jina la Yesu
Yesu.
Kristo.
Kristo.
Neema ya Mungu
Bwana,
Bwana achilie
isiyo ya
fungua,
jambo jipya
kawaida
fungua maumivu yalionayo.
kwako kwa damu
ninaiachilia juu yako
Muondolee.
ya Yesu.
sasa kwa jina la Yesu,
Yesu ni nadhiri. Yesu mtenda maajabu. Kwa Yesu Kristo. Asante Bwana. Pokea muujiza,
Jina la Yesu,
katika jina la Yesu,
pokea muujiza.
kwa jina la Yesu,
Mfalme wa wafalme,
Bwana
kwa jina la Yesu,
Bwana wa mabwana.
atembelee maisha yako.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Bwana atembelee huduma yako. Bwana atembelee
Rebosindiria baba sanda
kwa jina la Yesu,
huduma ya maisha yako. Kwa
koroboseta.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Robo shakaraba.
Yerebosindiria koria papasa.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Robo shakaraba baba baba. Kwa jina la Yesu.
Wekesikara ya tendebo.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Yekosaria tatarabo.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la
Rekebosikiria
Jambo
Yesu wa Nazareti.
papasanda.
kwa jina la Yesu, upokee jambo
Bwana akupake mafuta. Bwana
Yakarosetereboteria babayata.
jipya kwa jina la Yesu.
akupake mafuta. Bwana akupake mafuta.
Karabos,
Ikiriposakabota.
Bwana akupake mafuta.
kwa jina la Yesu Kristo,
Rekeria tenderebosiria
Bwana akupake
kwa jina la
babo.
mafuta.
Yesu Kristo,
Bwana akupake mafuta.
Kariata sabokosa.
kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina
Roko shakarabo shakaba.
Isiria koria
la Yesu Kristo,
Robo shakaba.
mamaso.
kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya
Bwana akupake mafuta. Bwana akupake
Ikarambarabose.
Yesu Kristo,
mafuta.
Twaya
kwa jina la Yesu Kristo, kwa
Bwana akupake mafuta mabichi.
seterebokota.
jina la Yesu Kristo,
Bwana akupake
Koria baba
la Yesu
mafuta
seterebo.
Kristo, kwa jina la Yesu
katika jina la Yesu.
Asia
Kristo,
Bwana akupake
kokosika
kwa damu ya
mafuta.
bokonda.
Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, upokee
Orakasaka. Bwana akupake mafuta.
Orabokotorabatenderebokosa.
tena kwa jina la
Bwana achilie mafuta.
Kuria papa sandarebo.
Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Bwana achilie mafuta.
Rikarabo seteria
Orakasaka.
Ikae.
papa sai.
Bwana achilie mafuta. Bwana achilie mafuta.
Yes,
Katarabo
Bwana
yes,
seteria papa sata.
achilie. Bwana
upokee tena,
Kwa
achilie.
upokee tena,
jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai,
Achilie mafuta matakatifu.
upokee tena, upokee tena,
Bwana achilie mafuta.
naiachilia neema ya Mungu juu yako sasa.
Bwana achilie mafuta juu yako kwa jina la
upokee tena, upokee tena.
Okoria papa si
Yesu. Kwa jina la Yesu.
Yes,
tayalelosa.
Hallelujah.
kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina
Okoria baba sandarabo. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, roho ya ufunuo na nguvu ya
Hallelujah.
la
Mungu
Asante Bwana.
Yesu Kristo,
juu yako.
Asante Bwana.
Naachilia nguvu na uwezo wa
Asante Bwana.
Kristo,
Yesu Kristo juu yako.
Wimbo.
kwa
Asante Bwana.
Mungu akuonekanie
jina la Yesu Kristo,
Hallelujah. Katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Hallelujah.
Neema ya Mungu iwe juu yako. Umjue Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Hallelujah. Hallelujah.
Naachilia neema ya Mungu.
Amen.
Mungu akukuse.
Tuseme amen.
Mungu akukusike.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Bwana akubariki. Nenda na neema ya Bwana juu yako.
Hallelujah.
Amen.
Osho Bwana.
Amen.
Wokovu wake nijue pendo lake na wokovu wake. Bwana nijue pendo lake, pendo linaloniweka huru.
Wokovu
Wake
kamili. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Bwana kwa siku ya leo. Asante kwa huduma zote ambazo zimefanyika tangu asubuhi. Ibada ya kwanza ya Kiingereza chini ya mtumishi wako na wale waliokuwako wote. Ibada ya Kiswahili ambayo tumeshiriki pamoja. Neema yako Bwana, sadaka na matoleo na hata watu wako kutoa miili yao na muda wao mahali hapa. Mungu ninakushukuru. Tunaombea sasa ibada ya jioni, tunaiweka mikononi mwako Bwana. Ibada ya kuwasimika watumishi wako Jehova. Tutasimika wachungaji, tutasimika wazee, tutasimika mashemasi na wainjilisti. Ibada ambayo italeta tija na heshima machoni pako Mfalme wa amani. Utubarikie Bwana na wageni wote watakaohudhuria jioni ya leo. Asante Bwana, tunawaombea wanakwaya wanapoendelea kujiandaa kwa safari ya kwenda kule nchini Kenya. Wabariki Bwana, wakawe baraka na wakatoe huduma kwa wale ndugu wa Kenya. Huduma yao na nyimbo watakazoziimba zikawaguse na kuwafungua watu katika nchi ile. Baba, utawabarikia wanapofanya maandalizi ya safari, wasipungukiwe na chochote kile. Asante Bwana, hata ile ndoa ya ndugu yetu Wilfred ambayo inaunganishwa mchana wa leo, tunaweka mikononi mwako pamoja na mzee Nyaki. Bwana, utukufu wako ukapate kuonekana. Mungu, tunapomaliza ibada hii mchana wa leo, baraka zako ziende na kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo. Bariki makundi mbalimbali watakaoketi na kufanya maongezi kwa utukufu wako. Kwa Yesu Mwokozi wetu nimeomba haya na kushukuru. Amen. Asante, Mungu akubariki.